Fresh, pole sana. Oya. Wazakazi, Simba. Tuojiane jamani, tusikimbiane jamani. Habari jamani. Niaje mzee?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Pole sana.
Asante.
Hebu kidogo wakuone sura. Kofia mbili kaka.
Hatari. Niambie kiongozi.
Imekuwa tusogee kidogo juu hapa, tusogee kidogo juu tupige story mbili tatu. Tusogee kwa hapa, tusogee kwa hapa kakaangu. Naona hata sura yako inamaanisha kile ambacho kinaonekana kamera ile kule juu. Yes, niambie shida ilikuwa ni nini?
Na ni matokeo kwanza tukubali, kwanza watani wetu wametuzidi game, wamepata matokeo mazuri, pongezi kwao. Pili pia nipeleke salamu kwa kocha wetu ambaye ni Didi Gomez kwamba asiangalie viongozi wa Simba kwamba wanampangia vikosi vya aina gani. Mtu kama ukiangalia kama Tadeo Lwanga hakustahili kabisa kucheza pacha na Erasto. Hata siku moja leo kumuona Erasto Nyoni na Tadeo Lwanga kucheza pamoja. Tushazoea Mzamiru au Lali Bwali akicheza na Lwanga. So leo amekosea mwalimu kabisa.
Kweli? Kwa leo amewazidi leo.
Ya ametuzidi kabisa. Inabidi.
Dada mambo, dada njoo huku, njoo huku, njoo huku kidogo, samahani, njoo huku wakuone. Dada wa Simba huyo. Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Pole.
Wenzangu asante.
Imekuwaje leo mzuka wote tulikuja nao asubuhi?
Si unajua tena siku hazifanani.
Leo mmezidiwa ni kitu gani leo?
Ila refa. Mimi na hasira na refa.
Kafanyaje?
Refa si kama amepewa kitu vile, maana mbona alikuwa anapendelea sana kule upande wa pili.
Mwacheni dada aonekane, eh? Mbona
Alikuwa anapendelea sana kule upande wa pili.
Kwa leo Yanga lakini ni bora kuliko Simba.
Ila leo kidogo mtani leo ametuweza.
Mtani yuko vizuri.
Leo mtani yuko vizuri.
Unaalika kweli nyumbani leo?
Yaani kwanza hapa na hasira. Na hasira na timu yangu Simba leo uchezaji wao ulikuwa sio mzuri.
Poleni sana, leo zamu ya watani wewe.
Amekuwa bora.
Jangwani leo zamu yao.
Hongera yao.
Asante.
Amekuwa bora kipindi cha kwanza bana.
Unasema mzee wangu?
Nasema kwamba Jangwani kwanza tunashukuru kwamba matokeo yameisha kwamba Yanga wamepata ushindi. Lakini Yanga walikuwa bora kipindi cha kwanza ambao Simba hatukuwa na utulivu. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi nyingi tukakosa utulivu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, benchi la ufundi wajitathmini. Huwezi kumwanzisha Erasto Nyoni mechi ngumu kama Yanga wameingia na viungo watatu. Tulistahili aingie Mzamiru Yasin na ile Aribwalia. Morrison angeanzia hesabu. Lakini tumetengeneza nafasi nyingi tu tumeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili tumecheza vizuri, bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo tuseme kwamba tumeshapoteza mechi, tujipange mechi inayokuja, lakini Yanga tuwapongeze. Lakini pia Yanga ni timu kubwa, wabadilike. Huwezi kucheza mpira kipindi cha pili Yanga wanapoteza poteza muda, wanaondoka ndoka chini tu. Yaani kila wakati wanaanguka. Kwa hiyo refa kuwa makini. Na bahati haikuwa yetu, lakini niwapongeze wamepata pointi 3. Imetuumiza sana, lakini ndio mpira.
Wangaletea kombe hapa uwanjani ingekuwaje?
Ingekuwa ni aibu kwa sababu hata matumaini tuliyokuwa nayo, nilikuwa na imani kabisa Yanga hawezi kuondoka na pointi 3.
Kaka unasikitisha.
Mimi kilichonisikitisha kikubwa kwamba umemuuliza jamaa kwamba angetuletea kombe, kwamba isingewezekana alete kikombe hali ya kuwa hatukuwa na pointi ambazo tayari zinatufanya TFF waje na kombe leo. Kwamba kama TFF wangeleta kombe wa kuchukulia kwamba Simba ikishinda wanakuwa na pointi nyingi ambazo hamna timu yote itazifikia, hiyo wangu wamefanya kosa kubwa sana, na ingeashiria kule ambako Yanga wamekuwa wanahisi, ingeashiria kwamba TFF ipo vile. Kwa hiyo isingewezekana, haijawezekana.
Pole sana.
Nashukuru ni matokeo ya mchezo. Tumefungwa na sisi tunajipanga. Tuna mechi nyingine Kigoma. Na fi mwalimu kagundua alichokosea leo.
Topolo ule.
Utopolo kweli Yanga ni utopolo, lakini leo hasa kipindi cha kwanza kulingana na madhaifu ya timu yetu walikuwa vizuri Yanga. Kwa sababu muda mwingi katika double pivot mama mwalimu ameanza na Erasto Nyoni na Tadeo Lwanga. Muda mwingi Erasto Nyoni akipokea mpira macho yote ameangalia chini, macho yote anaangalia mpira. Kama akibahatika kuangalia upande wa kulia basi kaangalia upande wa kulia, angalia upande mwingine. Unapokuwa unacheza kiungo namba 8, unavyoreceive mpira maana yake watakuwa macho yote uangalie uwanja mzima, uangalie wapi kuna mtu ambaye yupo kwenye nafasi nzuri. Muda mwingi BM3 mzee wa Kwakela peke yake kajitenga kule, anaomba kabisa mpira. Erasto Nyoni unamuona kabisa akaangalia chini, mpaka mwalimu kuna muda alikuwa anakasirika. Sema nashangaa kwa nini alimsubiria mpaka.
Kwa hiyo tatizo ni nini sasa leo? Nani tatizo?
Na vile tatizo kubwa ni uchaguzi wa kikosi. Nyoni hakusaiki kuanza mechi ya leo.
Nyimbo gani inakujia ukiona matukio haya?
Ase. Kilio, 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 kilio cha mtu mzima. Machozi yanaenda na maji.
Leo imekuwaje?
Leo bana jamaa walituwai.
Dakika 10 zile 15 za kwanza walituwai, tulikuwa tumejipanga vizuri, lakini kuna uzembe fulani ulitokea. Tulikuwa kama tumesizi hivi dakika 15 za kwanza, lakini baada ya hapo uliona shughuli yetu. Lakini pia kipindi cha pili umeona tumekosa magoli zaidi ya 5. Unaona? Kwa hiyo tuseme game haikuwa upande wetu. Ila tunawapongeza Yanga, wameshinda. Ndio mchezo.
Hamjategemea.
Hatukutegemea. Lakini hata hivyo unajua tunachukua ubingwa wa ligi kuu, tunaenda kuchukua Kigoma, lakini hainogi.